Lengo letu kama mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni kujaribu kila linalowezekana kumrejesha mfanyakazi anayeumia akiwa kazini katika hali yake ya kawaida. Hiyo ndio kipaumbele namba moja. Na kwa sababu hiyo, mfanyakazi anapoumia kazini anapata huduma ya matibabu katika hospitali ambayo ameichagua yeye mwenyewe. Na watu huwa wanasema sasa, kwani si mtu anakuwa na bima ya afya, wafanyakazi wanakuwa wameingia kwenye mfuko wa bima ya afya. Sasa tofauti ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kwanza ajali zote zinazotokana na kazi ni jukumu la mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuhudumia. Lakini tofauti na bima ya afya hapa hakuna ukomo, maanake bima ya afya inakuwa na kitita, utapata matibabu kulingana na kitita chako ni cha kiwango gani. Lakini katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, inapokuja kwa matibabu kwa wafanyakazi aliyoumia kazini, hakuna ukomo wa matibabu. Lengo, kwa nini tunafanya hivyo? Lengo letu ni kulinda nguvu kazi. Mfanyakazi ameumia akiwa kazini, lazima upambane kufanya kila linalowezekana kumrejesha katika hali yake ya kawaida, ili mwisho wa siku aweze kurejea kazini. Kwa hiyo pia tunatoa fidia ya ulemavu wa muda, lakini pia na fidia ya ulemavu wa kudumu, lakini pia tutaanza kutoa huduma ya utengamao. Na hii huduma ya utengamao tutaanza kutoa mafunzo ya kujenga ujuzi kwa wafanyakazi wanaopata ulemavu wakiwa kazini. Na aina ya ufundi ambayo tutaitoa sasa itategemeana na mfanyakazi mwenyewe atakavyochagua, lakini lengo letu ni kuweza kumpa sasa ujuzi ambao utaendana na hali ya ulemavu wake. Kwa hiyo unaweza ukakuta pengine mtu alikuwa anategemea labda kufanya kazi kwa kutumia miguu yake, bahati mbaya amepata ajali, miguu imekatika. Kwa hiyo sasa yeye anaweza sasa akabadilisha kazi ambayo labda pengine mikono zaidi ndio ikatumika. Kwa hiyo pengine sasa katika kusoma kwake alikuwa hajasomea akawa na ujuzi huo, sababu alikuwa zaidi anategemea miguu ambayo kwa bahati mbaya imekatika. Kwa hiyo tutaanza kutoa huduma ya utengamao ambapo tutakuwa tunampeleka kwa gharama za mfuko kwenda kupata ujuzi mpya ambao anauona sasa kutegemeana na hali ya ulemavu ambayo anayo, basi ataweza kuwa vizuri zaidi. Lakini pia tutakuwa tunatoa na huduma ya kumwezesha kukabiliana na mazingira. Nakuta kwa mfano mtu amepata labda ulemavu wa viungo na kunakuwa hata na aina ya vyoo ambavyo anapaswa kutumia, pengine kile cha kuchuchumaa kwake sasa inakuwa ni kigumu, inatakiwa kiwe chenye reli, akienda pale anajishikilia. Kwa hiyo pia kutakuwa na hilo fao ambalo mfuko utakuwa unawezesha hata kubadilisha mazingira ya nyumbani kwa mfanyakazi aliyeathirika akiwa kazini, ili mazingira yale yaendane na hali ya ulemavu ambayo ameipata.
Nilipoanza kupata ile fidia kutoka WCF haijawahi kuchelewa. Ninafahamu ikifika tarehe fulani kuna message huwa inaingia kwenye simu yangu ya kuniambia kwamba WCF tayari wamefanya kile ambacho ni wamekichukua kama wajibu wao. Na wote mimi na watoto wangu wanne tunanufaika sana na mfuko huu. Huwa mara zote na niseme Mheshimiwa Waziri, ni kama vile Mungu, ninajua wako wengi sana ambao wangepewa nafasi ya kuja kushiriki kwenye mazungumzo haya, lakini ninahisi kama imelengeshwa kwangu kwa namna fulani, kwa sababu kuna wakati nilikuwa najiuliza hivi nawezaje kupata nafasi ya kusema kuhusu WCF.
Mheshimiwa Waziri, napenda kushukuru sana uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wote kwa pamoja na wewe ukiwemo, napenda kushukuru, na zaidi naweza kusema kwamba naendelea na matibabu, na napenda kushukuru taasisi ya WCF, na zaidi naomba iendelee na pia muendelee na moyo huo kuweza kusaidia watu zaidi yangu mimi.